Sana ya kugombea nafasi hiyo. Nikaletewa fomu, nikaijaza na kuirudisha kama taratibu zinavyotaka. Nikawa nashangiliwa kwa furaha kuwa ndiye mwenyekiti tena, nikiwa pekee asiyekuwa na mpinzani. Nongwa ilikuja baada ya mimi kuamua kuchukua fomu ya kugombea kiti cha taifa. Pamoja na kwamba ni haki yangu ya katiba ya chama chetu, lakini pia nilikuwa na lengo la kwanza. Nilitaka kuondoa hisia ambayo imejengeka sana katika jamii kuwa ndani ya Chadema hakuna demokrasia ya kweli. Na pili, nilitaka kuondoa hisia kuwa katika Chadema nafasi ya mwenyekiti wa taifa ni ya Mheshimiwa Mbowe tu na haisogelewi na mtu yeyote. Kwa hiyo nilitaka kuondoa hizo hisia mbili. Kwanza kwamba hakuna demokrasia katika demokrasia ndani ya chama, na pili kwamba nafasi ya mwenyekiti haiguswi. Kwa hiyo nimechukua fomu ili hii nadharia itoke kwenye vichwa vya watu. Mimi binafsi nilikuwa sikuamini kuwa hisia hizi ni za kweli. Ndio maana niliona haya yasipofutika yatatuchafulia jina la chama chetu. Kumbe mimi ndio nilikuwa nimekosea sana kufikiri hivyo. Pamoja na nia hiyo njema, badala ya busara kutumika, hata kama tungetaka kumlinda Mbowe wetu, njia za ovyo ndizo zilitumika badala ya njia za busara. Baadhi ya wajumbe wa kamati kuu ambao ndio waliofanya mpango wa mimi kuletewa fomu za kanda ndio wakageuka kuhakikisha mimi ambaye nilikuwa mgombea pekee wa kiti cha kanda na nyimwa kura na kura za hapana ndio zinashinda. Wajumbe karibu wote walipigiwa simu na wengine wao walifichwa mahotelini na kupewa fedha kwa kazi hiyo. Sababu kubwa ati kwa nini nimechukua fomu ya kugombea kiti cha taifa. Basi wangelinitahadharisha tu kuwa katika chama chetu nafasi hiyo ina utaratibu wa tofauti nje ya katiba, ningeelewa na labda ningetii, na kama nisingetii basi wangenisubiri kwenye vikao vinavyohusu nafasi hiyo na sio nafasi ya kanda. Nafasi ya kanda haihusiki na nafasi hiyo ya taifa. Hali hii ya kufanyiwa figisu katika uchaguzi wa kanda niliijua mapema na wakina nani ndio wahusika wakubwa. Katika mkutano wa uchaguzi, kabla uchaguzi haujaanza, nilitahadharisha wajumbe wa mkutano mapema kuwa mlichopanga kwa kushawishiwa na wachache sio sahihi. Niliwaambia Chadema inahisiwa kwa kutokuwa na demokrasia ndani mwake na kuwa kiti cha mwenyekiti Mbowe hakiguswi. Lengo langu ni hayo Chadema inayosingiziwa nayo yafutike, na kama mtapiga kura kama mlivyopanga, basi mtauthibitishia umma kuwa ni kweli ndani ya Chadema hakuna demokrasia ya kweli na kwamba nafasi anayoshikilia mwenyekiti Mbowe haigusiki. Niliwatahadharisha hivi. Kwa bahati mbaya sana ndivyo ilivyotokea. Na hivyo hivyo waliowahi kujaribu, na hivyo hivyo huko nyuma waliowahi kujaribu kuwania hiyo nafasi huko nyuma yamewakuta kama haya na labda mengine mabaya zaidi. Baada ya kuona kuwa matokeo haya yanaweza kuudhi baadhi ya watu na wanachama wetu, wako ambao sasa wanasema, lakini cha ajabu nini Sumaye kushindwa katika uchaguzi huo? Uchaguzi gani ambao baadhi ya wajumbe wa kamati kuu wanawaficha wajumbe na kuwalisha rushwa? Unataka kumwaminisha nani kuwa mimi Sumaye Niliyekuwa mwenyekiti wa kanda, waziri mkuu mstaafu, niliyekuja kuombwa kugombea na fomu nikachukuliwa na kulipiwa, ati leo watu hao hao wanapiga kura kihalali na kura za hapana zinashinda. Walidhani wananikomoa mimi Sumaye, lakini wamekijengea chama mazingira ya hovyo na ya aibu. Mheshimiwa Mbowe najua atakuwa mwenyekiti wetu wa chama. Hilo kundi lako linalojidai ndio kabineti yako ya ndani, usipoliangalia litakuvunjia chama. Pamoja na yote hayo, mimi niliamua bado niendelee kugombea hiyo nafasi ya wenyekiti wa taifa. Fomu niliyokuwa nimeichukua niliijaza, nikalipa shilingi milioni 1 na kuirudisha kwa wakati. Lakini uchunguzi wangu kutoka vyanzo vyangu mbalimbali unaonesha si mwafaka wala busara kuendelea na safari hiyo. Inabidi leo nitangaze kuwa hiyo safari ya kugombea wenyekiti ngazi ya taifa naisitisha rasmi kwa usalama wangu, usalama wa wanachama na usalama wa chama chenyewe. Kwa bahati nzuri, alipokuwa Arusha kwenye mkutano wa kanda, mwenyekiti Mbowe alitutahadharisha kuwa sumu haionjwi kwa ulimi, na mimi sina sababu ya kuionja hiyo sumu kwa ulimi. Kwa ujumla, uchaguzi wa mwaka huu umeacha majeraha mengi ambayo sio ya kushindwa kwenye uchaguzi, bali ya mgawanyiko ndani ya chama, kwa sababu watu walikuwa wanachaguana kwa kutegemea kundi la nani. Kwa wale waliokuwa wanaitwa Team Mbowe, kulikuwa na nguvu kubwa kutoka nje ya kanda zilizotumika, na ambao si Team Mbowe waliumizwa sana. Hiyo hali haijengi umoja na mshikamano katika chama. Ndugu yangu Mbowe, najua utakuwa mwenyekiti wa chama. Tafadhali unganisha hayo makundi, maana kwa jinsi ninavyowajua baadhi watawasumbua sana wale wengine. Profesa Safari alituambia maneno ambayo ni ya kutufikirisha, lakini badala yake akaambulia matusi. Na hisi na mimi nitaambulia hayo hayo matusi, lakini ndio sehemu labda ya malezi yetu. Ni vema ukweli ukasemwa ili marekebisho yafanyike. Bado tunahitaji kuona upinzani imara. Bado natamani kuona chama cha upinzani kinachopishana uongozi na CCM kama ilivyo kwenye nchi za wenzetu walioendelea. Lakini kwa hali hii safari bado ndefu. Lakini tukijitathmini kihalisia na kufanya marekebisho ya kasoro hizi na zingine, safari inaweza ikawa fupi. Mwisho, ndugu waandishi wa habari, ndugu wanachama wa Chadema na ndugu wananchi kwa ujumla, kwa kitendo hiki kilichotokea, kilichotengenezwa na kuongozwa na baadhi ya viongozi wa juu wa chama changu Chadema, nimefedheheka sana sana, hasa nikijua ati sababu nimekosa adabu kwa kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya wenyekiti taifa. Jambo hili limeamsha tena hasira zilizokuwa zimetulia dhidi yangu kutoka marafiki zangu na hasa kutoka familia yangu. Ningeweza kukaza shingo kama pale mwanzo na labda yangepita tu, lakini malengo yetu tunayafikiaje na kufanikiwa kwa demokrasia ipi ndani ya chama? Malengo yetu yatafikiwa kwa umoja upi ndani ya chama? Baada ya kutafakari sana kwa kina, na kama hawa wakubwa wameweza kuwashawishi wapiga kura wa kanda yangu ya Pwani Ambao mimi nilikuwa mwenyekiti wao wamewashawishi mimi kupigiwa kura za hapana. Ustaarabu unasema Sumaye toka sasa, maana hutakiwi. Akuchukiaye hakwambii toka, bali utaona matendo yake kwako. Najua wako watakaosikitika sana, lakini pia wako watakaofurahi kwa sababu ninaondoa msongamano na ushindani hasa katika nafasi ya wenyekiti wa taifa. Kwa hiyo nimelazimika kwa kulazimishwa kujiondoa Chadema kutoka leo hii. Najiondoa kwa kutumia ibara ya 5.4.1 ya katiba ya chama. Kwa tafsiri hii, mimi sio mwanachama wa Chadema kuanzia sasa na sijiungi na chama chochote cha siasa kingine. Niko tayari kutumika na chama chochote ikiwa ni pamoja na Chadema kwa kutoa ushauri pale watakaponihitaji na kadhalika. Najua katika kujikosha yatakwepo maneno kama kapewa fedha na CCM au ACT Wazalendo na kadhalika. Kama nilipojiunga Chadema walinipa fedha, basi na sasa nitakuwa nimepewa, lakini sijui na nani, maana sijiungi na mtu yeyote. Lakini kama nilikuja tu kwa hiari yangu na bila fedha wala chochote kutoka upinzani au Chadema, basi na safari hii sijapewa chochote, na kwa bahati nzuri hakuna wa kunipa, maana siendi kujiunga na yeyote. Mimi sijawahi kuwa kibaraka wa mtu, kibaraka wa kundi au kibaraka wa chama chochote, na sitakuwa hivyo hata siku moja. Labda kwa kitendo hiki, labda mke wangu na wanangu watanivalisha taji kwa kuwaondolea adha walizokuwa wanapambana nazo kwa mimi kuwa upinzani. Jambo jema, tuheshimiane na tuheshimu uamuzi na utu wa mtu. Ningeweza kusema mengi sana, lakini itoshe kwa leo, maana mimi ni muumini wa ushindani katika siasa na muumini wa demokrasia ya kweli. Naamini Chadema ikiweza kusikiliza ushauri mzuri na kubadili taratibu fulani fulani wa namna ya kuendesha mambo ndani ya chama, bado naamini ni chama tunachoweza kukitegemea kutufikisha katika malengo makuu ya taifa letu. Lakini bila mabadiliko hayo itakuwa vigumu sana kutufikisha huko. Mwisho kabisa, nataka niwaambie ndugu zangu wana Chadema, mimi bado nawapenda sana na nina imani na hiki chama katika safari yetu ndefu ya kuleta mabadiliko chanya katika ujenzi wa demokrasia yetu. Hata kama sipo nanyi kwenye chama, lakini tuko wote katika kazi ya kujenga demokrasia. Napenda niwashukuru sana wanachama wote wa kanda ya Pwani ambao mlinipa heshima ya kuwa mwenyekiti wenu na tukashirikiana vema kujenga chama chetu na demokrasia ndani ya chama. Najua wengi wataumia, lakini sina jinsi baada ya yaliyoamuliwa na wengi wa viongozi wenu, yaani baraza la uongozi la kanda, kwa niaba yenu. Biblia imeandika, rushwa huwapofua macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Hivyo hatuwezi kuwalaumu sana, maana walikuwa hawaoni tena na wakapotoa maneno ya wenye haki. Mimi binafsi nimewasamehe. Nawatakieni sikukuu njema za sikukuu za Noeli na mwaka mpya 2020 uwe wa mafanikio kwetu sote, na asanteni kwa kunisikiliza.
Waheshimiwa waandishi wa habari, Memsikia, labda kama kuna maswali mawili matatu hivi, karibuni.
So.
Karibu yeyote.
Ndio hiyo. Ila tu page naona hapa hazijakaa sasa.
Karibu mheshimiwa, jitambulishe.
Yeah. Kwa jina naitwa Richard Makore, natoka BATV.
Unatoka?
BATV, East Africa Television.
East Africa.
Yes. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, mimi nitaka kufahamu kama ulivyoanza kusema ulikwenda upinzani kwa ajili ya kuimarisha demokrasia. Sasa leo unasema umebwaga manyanga, unakaa pembeni. Vipi huko ulikopaacha? Hali iko au umeamua kuishia njiani sasa ukae pembeni, lakini kule bado demokrasia ni finyu ama ni kitu gani kinaendelea huko kwa upande wa upinzani?
Huko niliko kuacha wapi? Maana nimeshaacha CCM, Chadema, sasa nilipopaacha Chadema kwamba demokrasia ikoje?
Chadema. Chadema. Yes.
Twende tu.
Karibu.
Naitwa Stella Nyemenoi kutoka gazeti la Habari Leo. Na maswali mawili tu madogo. Swali la kwanza,
Gazeti gani?
Habari Leo.
Habari Leo.
Habari Leo.
Swali la kwanza, je, kuna kosa gani au kuna tatizo gani wewe kuhamia chama kingine mpaka ukasema utabaki kuwa mshauri tu kwa chama kitakachokuhitaji? Na wewe kama ni mwanasiasa ambaye siasa damuni siasa ipo, unadhani kweli utahimili katika miaka yako yote kuishi hivyo? Na swali la pili, habari zisizo rasmi ambazo zimeanza kutrendi katika mitandao ambazo zilikuwa zinasema kwamba leo utazungumzia hilo kwamba utajiondoa Chadema, zinasema kwamba baadaye una mpango wa kujiunga na ACT kwa ajili ya kugombea urais mwakani. Je, unatuthibitishiaje hayo?
Karibu. Mkono wa tatu wa mwisho.
Mimi naitwa Goodluck, natoka EFM na TVE.
Subiri kidogo na dada nitakuruhusu. Endelea.
Good luck.
Mheshimiwa SUMAYE, EFM na TVE.
Good luck unatoka wapi? EFM.
Nilikuwa na maswali mawili. Moja, nitaka ningefahamu endapo kama ungepata nafasi ya kutoa dawa ama suluhisho kwa Chadema.
Kama ungepata
Ungepata nafasi ya kuweza kuitibu Chadema, unafikiri tatizo nini? Ni mwenyekiti Mbowe ama ni mfumo wa demokrasia katika chama cha Chadema? Hilo la kwanza. Lakini la pili, umeenda upinzani. Pengine unafikiri mazingira ya upinzani kwa siku ulizokaa kwa sasa ni chama kipi kina mwenendo mzuri, na kama ukipata wasaa wa kuweza kuendeleza kile ambacho umekisema utaweza kwenda kukiendeleza?
Karibu.
Asante, naitwa Mary Geoffrey, naandikia gazeti la Nipashe.
Subiri kidogo.
Unaitwa Mary
Mary Geoffrey,
wa
gazeti la Nipashe.
Nipashe. Haya, Nipashe mama.
Swali langu nilikuwa najezea la Stella alilouliza kwamba pengine kitokea chama chochote cha siasa kikakuomba kuwania nafasi ya urais, je, utakuwa tayari?
Labda nijibu kwanza haya, sio? Tutaendelea tu alafu. Nadhani ndugu
Makore.
Makore. Nadhani kama ulinifuatilia nimeeleza sana hali ya demokrasia. Ndio maana na kuna mahali nilisema kabisa kwamba baada ya hayo yaliyotokea sasa ni dhahiri hakuna demokrasia ile ambayo unaitegemea iwe. Kwa hiyo inataka kuboreshwa kwa vyovyote. Kwa sababu kama demokrasia ingelikuwepo ya uhakika na katiba inaruhusu, mwanachama ungeweza kugombea nafasi yoyote unayotaka. Kwa hiyo lazima kuna tatizo.
Kuna kosa gani kwenda chama kingine chochote? Hakuna kosa, ila ni utashi wangu tu. Nimesema sasa nilikuwa chama tawala, nimekuja kwenye chama kikuu cha upinzani, naona mambo hayajakaa vizuri. Well, nilikuwa nafikiria ningeweza nikasaidia kuyaweka sawa, lakini kwa haya yaliyotokea, maana yake hawakutaka tena mimi niweze kufanya hayo. Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa.